Kwa Mashujaa wanaingia kwenye huu mchezo, mara ya mwisho waliweza kuwaondosha Simba katika dimba la Lake Tanganyika katika michuano ya FA, na si muda mrefu, ni juzi juzi tu hapa mnyama alishawahi kuondoshwa katika mikwaju ya penalty. Kwa timu hizi zinaingia uwanjani, ni favorite ni Simba, lakini kuna namna fulani ambavyo kuna confidence fulani kwa timu zote mbili, kwa maana kwa upande wa Mashujaa pamoja na upande wa Simba Sports Club.
Ya, tunaona ni mchezo ambao si rahisi sana kama ambavyo watu wanaochukulia, japokuwa Simba imeendelea kuimarika kila inavyozidi kupata hii michezo ya kitaifa na kimataifa, lakini bado kuna changamoto.
Ieleweke vizuri.
Sio mchezo ambao unaweza kuchukulia rahisi sana. Na leo Simba wanaingia wakiwa na tahadhari kubwa sana, wakiwa wana kumbukumbu mbaya katika vichwa vyao, mashabiki wa Simba na hata viongozi wa Simba ambao walikuwepo kipindi Simba ikipokea kichapo cha Mashujaa. Lakini mimi naamini kwa mchezo wa leo chochote kinaweza kutokea, lakini mimi niseme ukiniambia na wapa asilimia ngapi Simba, mimi Simba nawapa asilimia 60 na Mashujaa nawapa 40. Chochote kinaweza kutokea, lakini mchezo mgumu ambao na Simba wanahitaji kupata pointi, kwa sababu sasa hivi imekuwa ni mbio za vijiti katika kukimbilia nafasi za juu. Tunafahamu kwamba Yanga tayari sasa hivi anapigwa na kipupwe kule kileleni, lakini pia kama haitoshi unakwenda kumuona bado Singida anawania nafasi, lakini pia vile vile utaona Azam nao anawania nafasi. Kwa hiyo ni mchezo ambao hautabiriki na si mchezo rahisi hata kidogo. Ni waombe wana Simba wasiende na matokeo mfukoni wakati wanaenda kuivaa Mashujaa siku ya leo.
Kigoma Tanzania.
Uncle Bike, ni kama umezungumza kwa hisia kubwa
Ya, na nafahamu nini kilitokea, na kikubwa zaidi ni kwamba wana Simba walikwenda na matokeo mfukoni wakichukulia udogo wa Mashujaa.
wa Mashujaa.
Kwa hiyo kilichowakuta ilikuwa ni tafarani kweli kweli.
Ya kabisa, na ukiangalia kwenye msimamo mpaka hivi sasa Mashujaa so far so good, hawako katika nafasi nzuri sana wala hawako katika nafasi mbaya sana, lakini Simba yeye yuko katika nafasi nzuri, unaweza kusema hivyo. Kwa hiyo kuelekea mchezo hii leo unaweza ukaona Mashujaa wako katika nafasi ya 7, michezo 8 alama 13 dhidi ya nafasi ya 3 Simba, michezo 8 alama 19. Kwa hiyo Mashujaa na Simba wamepishana alama 6 pekee. Hicho ndicho ambavyo umeweza kuwatahadharisha mashabiki wa Simba wasije wakaenda na matokeo mfukoni kulingana na upinzani wa timu zote hizi mbili.
Yes. Na ukiangalia tofauti ya pointi kati ya Simba na Mashujaa ni pointi 6. Sasa leo kama Mashujaa watapambana alafu warudie kile ambacho walikifanya, manake wanapunguza gap la point, japokuwa watakuwa wamepanda kwa nafasi moja, lakini pia watakuwa wamepunguza gap la pointi kati ya Simba na Mashujaa. Kwa hiyo ni mchezo sio rahisi. Nirudie tena, wana Simba na viongozi wa Simba na mashabiki wa Simba Tanzania wasiende na matokeo yao mfukoni katika mechi ya Simba na Mashujaa leo kule Kigoma. Chochote kinaweza kutokea na shutuma zinaweza zikawa ni nyingi kwa upande wa viongozi wa Simba na wachezaji wa Simba.
Mashujaa yashai kumfunga Simba ligi kuu.
Alimfunga kwenye ligi ya muhimu sana. Ukiacha ligi kuu, FA ujue ni ligi muhimu sana ambayo inatoa nafasi ya kumfanya mtu ashiriki kwenye shirikisho.
Ankobike, lakini michuano ya FA, yani michuano yoyote ya knockout stage huwa ina staili yake ya kucheza, na ndio maana unaweza ukaona timu kubwa imeondoshwa na timu ndogo. Mfano ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliomalizika,
Vigogo wanaanguka.
tuliona vigogo wanaangushwa na timu ambayo hata msimu huu wenyewe kuna timu ambazo zimeondoshwa hatua moja kabla ya kuingia group stage. Kwa hiyo kuna approach timu inaweza kaamua inakaa tu nyuma, yani yenyewe inakaa nyuma kwa sababu wanaamini penalty haina mwenyewe, wamalizane zile dakika 90 ambazo physical battle mchezaji na mchezaji huwa timu ndogo zinashindwa, lakini zinaamua kuzuia mpaka dakika 90 zimalizike. Kimsingi mwalimu anakuwa mafanikio katika plani ya kwanza. Kwenye mikwaju ya penalty huwa lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo ligi ni marathon na ukweli huwa unajitenga na uongo, maji yanajitenga na mafuta. Kwenye michuano ya FA Mashujaa na Simba inawezekana ukazipa 50 50 kwa 50, lakini kwa upande wa ligi kuu, kwa sababu bado mchezo ukimalizika Simba anakuwa hajapoteza kabisa, maana yake amechukua alama moja, lakini Ikiwa ni mtoano knockout stage, Simba ama timu yoyote kubwa dhidi ya timu ndogo, kadri muda unavyozidi kwenda, yani zile dakika zinavyozidi kukimbia, pressure ya timu kubwa inazidi kuwa juu na wanakosa usahihi katika matendo, katika maeneo sahihi, na ile timu ndogo muda unavyozidi kwenda ndo confidence zinazidi kuongezeka, kwa sababu wanaamini hawa wamba tumewaweza.
Yes.
Weekend ambayo inakuja ni weekend ya kibabe kweli kweli, mzigo wa Senyeke. Wiki ambayo
Sasa yaani ukizungumza weekend mwenzangu kwa kitu changu hatari sasa weekend. Inaimba ule wimbo ule. Kigoma Tanzania, we mama wacha.
kesho ndio kesho, Mzizima Dabi.
Yes, Mzizima Dabi, yes.
Ni Young Africans katika dimba la Azam Complex dhidi ya Young Africans.
Tunaenda kushuhudia mechi kubwa sana, mechi yenye mvuto, mechi yenye wachezaji wenye vipaji na haiba ya uwezo wa mchezaji mmoja mmoja katika timu zao.
Uncle BK
Unaenda kuiangalia Azam na Yanga ambao utakuta kuna Faisal Toto, Fei Toto, lakini unakuja unakuta kuna wachezaji kama kina Sila, si ndio?
Gibril Sila
Sasa unaenda kukuta na ukija huku Yanga unakuta kina Zozo, Pacome anafanya vizuri zaidi, unakuta kina Chama ni kama wamerudi kwenye fomu hivi, lakini unakuta kina Mzize. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni mechi tough, mechi ya ufundi, mechi tamu, mechi ambayo inakuvutia kuitizama. Katika mechi ya pili ya kuvutia ni hii.
Mara ya mwisho
Ina swali kwa Momo. Momo kiufundi zaidi unavyoona mambo yalivyo. Inawezekana Azam wakalambishwa ice cream kwenye uwanja wao wa Chamazi ama mambo yanakuwaje? Momo tafadhali.
kitu ambacho naweza nikakwambia mpaka hivi sasa unbeaten ya Yanga ni ya 18. Yaani mchezo ambao wamecheza pasipo kupoteza ni mara ya 18 juzi dhidi ya Singida Black Star. Lakini timu ya mwisho kuifunga alafu ndo Yanga akaanza kuhesabu kutokufungwa juzi ikiwa 18 ni goli la Faisal Salum 2-1. Yanga mara ya mwisho kutoka ndani ya dakika 90 vichwa chini ni dhidi ya Azam FC, magoli 2, Azam 2 Yanga 1, NBC Premier League ambayo ilikuwa ni Machi 17, 2024. Je, kesho Faisal Salum anaweza akafanya hivyo tena ama namna gani? Na tumi inasema Yanga kama akipata ushindi siku ya kesho, 95% Yanga bingwa msimu huu.
Ya, ni kweli kwa sababu ukiangalia ubora wa Azam mbali na kusuasua, lakini Azam imekuwa ni timu bora, timu yenye wachezaji ambao wana vipaji, timu yenye wachezaji ambao wana umri mdogo ambao wanaweza kukimbizana. Sawa sawa na wachezaji wa Yanga kina Mzize ambao wana uwezo nao kukimbizana. Kwa hiyo tunaenda kuangalia mechi bora ambayo itaamua unbeaten iendelee ama unbeaten tena waweke historia tena Azam ya kuwa unbeaten hata kama watafungwa.
Na hii ya Yanga kuwa bingwa kama akifanikiwa kumfunga Azam, nimezungumzia kwa mechi moja, nimezungumzia kwenye ile chart ya timu ambazo zinawania kuwa bingwa. Utamkuta Yanga yuko humo, utamkuta Simba yuko humo, na Azam yumo humo, na Singida, kulingana na kikosi ambacho yuko nacho, training ya matokeo ambayo yuko nayo.
Azam humo sasa hivi unaweza kumweka Singida. Yes.
Sasa kama Simba alishadondosha alama 3, Singida amedondosha alama 3, kisha Azam akadondosha alama 3, manake wanasema ili uwe bingwa anza kwanza kuzifunga zile timu ambazo zinakuchallenge.
Singida alama 3, Azam akadondosha. Yes.
Wakati wa marejeano, kwa maana ya mzunguko wa pili, Yanga anaweza akaopti akaenda sare na baadhi ya timu na timu moja akapoteza. Sasa ukipoteza mbele ya timu moja alafu ukatoa sare, hali ya kuwa mzunguko wa kwanza ulikusanya alama 9 juu ya zile timu ambazo unagombania nazo bingwa, maana yake wewe ni bingwa.
Yes, na ni dhahiri shairi kwamba mechi hii ndio itatoa maamuzi ya Yanga kuweza kuendeleza ubabe wake wa kuwa bingwa wa msimu, kwa sababu tunaenda kushuhudia mechi nzuri na mechi bora kabisa ambayo Watanzania wote wanapaswa kukaa kwa utulivu kuiangalia hiyo mechi na kuangalia matokeo.
Sawa. Azam hii inakwenda kuivaa Yanga ikiwa na kocha mpya.
Rachid Taoussi.
Sawa.
Yeah.
Yanga hajawahi kucheza na Tausi. Sisi Tausi tunaona Ikulu.
Azam FC katika nafasi ya 4, michezo 9 ambayo wamecheza mpaka hivi sasa, ana alama 18 mpaka hivi sasa, lakini magoli ya kufunga mtaji ambao yuko nao ni magoli 9.
Weka maneno hapo.
Yani ukiondoa magoli ya kufunga na kufungwa yanabaki magoli 9 ndiyo ambayo yamesalia. Lakini kwa Yanga michezo 8, alama 24, magoli 13 na hawajaruhusu goli hata moja. Kwa hiyo mara ya mwisho unaweza ukaona namna ambavyo Azam FC alicheza vizuri sana dhidi ya Yanga na Faisal Salum Akaandika goli la kwanza la uongozi nakumbuka kwenye michuano ya ngao ya jamii. Lakini Shadrack Isaka Boka, what a performance, kiwango bora kabisa. Lakini kuelekea kwenye mchezo hapo kesho, uwezekano ni mkubwa sana Shadrack Isaka Boka kutokuwepo katika sehemu ya mchezo, lakini pia Nixon Kibabage ya Wakwasi, inawezekana kwa kiasi kikubwa hao wachezaji wasiwepo, lakini nafikiri taarifa za mwisho kuelekea siku ya mchezo, kama ilivyo ada, makocha huwa wanazungumza kuelekea siku ya mchezo. Kwa ndani ya Sports Junction nafikiri tutakuwa na mengi zaidi, ni wachezaji gani na gani ambao watakosekana katika mchezo hapo kesho. Lakini hata kama Shadrack Isaka Boka ya Okwasi pamoja na Nixon Kibabage watakosekana kwenye huo mchezo, bado Gamondi kuna namna ambavyo alitengeneza kikosi chake kuwa na mhimili wa back 3. Unapokuwa na back 3 haina maana wala haina haja kwa kiasi kikubwa uende na fullback kwa maana ya namba 2 pamoja na namba 3. Ukiwa na back 3 unapaswa tu kuwa na mawinga namba 7 na namba 11, na huku wanaweza wakacheza Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, wanaweza wakacheza vizuri sana katika maeneo ya pembeni. Kwa upande wa Azam FC hakuna jeraha jipya zaidi ya Sop ambayo anasumbuliwa na majeraha muda mrefu, na baadhi ya nyota ambao wamekwishaanza kurejea katika maeneo ya katikati ya uwanja. Lakini Azam FC ni ile ile, wakina Adolf Mtasingwa wako vizuri, Gibril Sillah wako vizuri kama ambavyo nimeweza kuwataja, lakini na baadhi ya wachezaji wengine kuelekea kwenye mchezo wa kesho, nafikiri timu zote zimejiandaa. Nimemsikia Zaka Zakazi anasema kama kutishika na Yanga mtatishwe nyie, sisi tumecheza na Yanga mara kadhaa, kwa hiyo tunauchukulia ni mchezo wa kawaida kwa sababu tumekutana nao mara nyingi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ni moja kati ya mechi ngumu ambayo tunaenda kuzitazama, na so far so good kwa Miguel Gamondi, anapaswa kuwa kuchanga karata zake vizuri sana. Amepata game tough sana katika dimba la Sheikh Amri Abeid dhidi ya Coastal Union, akatoka pale akarejea Dar es Salaam, akasafiri kuelekea visiwani Zanzibar, akaenda akapata game nzuri sana dhidi ya Singida Black Star, lakini haijaishia hapo, amerejea Dar es Salaam siku ya jana. Leo anafanya maandalizi ya mwisho kuelekea mechi dhidi ya Azam FC. Azam FC ambayo yenyewe imetulia, inakunywa ukwaju, inakula ukwaju pale Chamazi kuanzia siku ya Jumamosi mpaka Jumamosi, takriban siku Jumamosi tu Jumamosi, takriban siku
Siku 5 mpaka 6. Siku 5.
Jumamosi mpaka Jumamosi.
Jumamosi mpaka Jumamosi tunazungumzia siku.
No, haziwezi kuwa siku tano, haziwezi kuwa siku tano, siku saba.
Jumamosi mpaka Jumamosi tu siku 7.
Siku saba.
Wiki. Yes.
Siku saba dhidi ya timu ambayo imekaa siku moja, ambayo siku mbili ambayo ni jana na leo. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna namna fulani ambavyo Azam atanufaika, lakini kuna namna fulani ambavyo Yanga atanufaika pia, kwa sababu mchezaji anahitaji game time zaidi uwanjani ili aweze kuwa bora, na rotation ya vikosi tumeona vinafanyika. Kwa hiyo mimi niseme kwamba all the best hapo kesho, Mzizima Dabi kati ya Azam FC dhidi ya Young Africans.
Kabisa bwana. Kuna message ya msikilizaji hapa anauliza, sasa muulize Momo, Shadrack Boka amepona? Ukiwa kama daktari wa timu.
Kwa taarifa ambazo tuko nazo mpaka hivi sasa bado hajapona.
Doloboy wa kisasa anasema wananchi tufuate tahadhari wanazozitoa TMA. Usijaolewa. Hii hapa. Doloboy wa kisasa anasema mashujaa wanaifungaga Simba kombe la shirikisho tu. Ila ligi kuu Ankobi hawatambi hawa kwa Simba, na leo mashujaa anapasuka mbele ya Simba kwa goli 2-0 pale CCM Tanganyika Stadium.
Yuko sahihi kwenye maelezo yake, lakini kupasuka bao 2-0
Sawa, tunaheshimu mawazo yake.
Ili wasifungwe wasile ugali wa loe.
hiyo wasile
Ugali wa loe, wakipewa ugali wa loe na nani? Na migebuka. Watakuwa wanaimba tu Kasolo Kibondo. We mama wacha. Kasolo Kibondo. We mama Kigoma Tanzania. Kasolo Kibondo. We mama wacha.
Soma SMS bwana kama ujumbe upo.
Kona Agustino yuko na Global anasema hawa Azam wameakanyaga watakula 3-0 kama mtu yupo anaitwa Nkane.
Asante.
Umeelewa? Dennis Nkane ana performance ya nimesikia watu wanasifu sana yule kijana kwenye timu ya taifa yupo.
Performance nzuri sana. Kuna mpira mmoja ulipigwa, hayupo.
Taifa Stars yupo. Mbona kama unatuharakisha leo tupo tunaendelea.
Mimi nataka ni no.
Sasa naona kama unatuharakisha leo gombania goli.
No. Mimi nataka niangalie ubora wa Nkane. Ukimwangalia Nkane.
Kuna mpira mmoja ulipigwa na Maxi Mpia Nzengeli, mpira ulienda juu sana, lakini namna ambavyo alikuwa tena
Yes. Nilitaka kuzungumzia hiyo. Unaweza ukajiuliza huyu ndio yule Nkane. Yaani ule mpira kama ambao ulitumwa alafu mtu akauchukua mpira ulitii.
kauchukua tena kwa
Kauvuta yani njoo hapa.
Yaani mpira ulitii.
kupooza hivi.
Njoo hapa.
Mpira ulitii.
Umeongea vizuri sana wewe, kumbe mambo ya Yanga unayaona.
Kwa nafikiri ni kijana ambaye
Hayupo mchezaji, hayupo timu ya taifa.
Hayupo.
ya unajua
Huyu kocha wa timu ya taifa anasema anaitwa nani?
Morocco.
Kocha wa timu ya taifa no, timu ya taifa kwa ajili ya kufuzu AFCON Hemedi Morocco, lakini Chan mchawi mweusi Bakari Shime.
Au nani? Shime. Na ni muumini wa wachezaji wadogo, naamini kabisa.
Huyo. Basi tuwaambie sisi.
Naamini kabisa.
Shime Bakari.
Black Wizard.
Shime Bakari. Huyu Nkane umtazame mtoto.
Kane atazamwe.
Nimewambia tutoe Shime kwa Bakari.
Ya, tuna ili Bakari amtazame.